Yule jamaa aliposikia lile agizo, moyo ukalauka, akawabeba, akasema sitawachanganya pahala pa kawaida. Akawaweka chumba cha ndani. Alipoweka chumba cha ndani, akatafuta kamba zinazoitwa mikatale, akayapachika miguuni, akafunga na kufuri, alafu akawaacha Paulo na Sila wakiwa gerezani. Wanaangalia mazingira, wanasema haya sio mazingira ya kawaida, wacha tuite uwepo wa Bwana. Haleluya! Wacha tuite uwepo wa Bwana. Haleluya! Wacha tuite uwepo wa Bwana. Haleluya! Jamaa wakaanza kuimba, wakaanza kuimba, wakaanza kuimba. Kama ninawaona, huyo ni Bwana. Ka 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 ka. Sinaimba. Haleluya! Mahubiri yamesimama kwa muda. Kwanza nyimbo na maombi. Wakimaliza kuimba wanapiga prayer. Wakimaliza prayer wanaingia kwenye nyimbo, wanaimba nyimbo za kila namna. Wanasema we ndiye Bwana, we ndiye Mungu mwenye wivu, ambaye haupendi watu wako waaibike, ambaye haupendi watu wako wateseke. Wewe ndiye tunayekutukuza. Mungu alipoangalia mioyo ya wale watu, alipoangalia zile sauti, akasema hapa hapa nashuka, nashuka nitende. Haleluya, nashuka nifanye. Haleluya. Acha Bwana ashuke atende kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kuimba tu mwanangu, endelea kuomba tu mwanangu, hata kama amekufunga wewe endelea tu, Bwana akitazama atashuka. Haleluya. Ha? Ndugu yangu, wafungwa wengine wakawa wanasikiliza, wasema sasa leo hii tumeingiliwa na vichaa gani huku? Wewe unaimbaje gerezani? Wewe kama ulikuwa muombaji si ungeomba huko? Kama nawaona wenye imani haba pale. Ghafla anashangaa kekekeke. Mlinzi kama anamuona kainuka kakoki. Wewe koki tu, Yesu anasema endelea kukoki, lakini nakuhakikishia utatoka hapa mnusu mfu. Haleluya. Maana inayokuja hapa sio bunduki, inakuja nyukilia. Haleluya. Mwanaume mwenye nyukilia aliposhuka, vifungo vinafunguka, milango inafunguka yenyewe. Wafungwa wanajikuta hawawezi kukimbia, maana wanashangaa hatujawahi kuona kama hii. Wacha nikwambie mchana wa leo, ni kweli wamekufunga kuna mahala, ni kweli kuna mahala wamezuiliwa, lakini muujiza unaandaliwa. Bwana ameandaa muujiza wako. Haleluya. Ameandaa kwa ajili yako. Haleluya. Atashuka atende. Tafuta tu kuwepo wa Bwana. Haleluya. Weka makofi na vigelegele kwa Yesu. Aya ya ya. Ha? Sikashuka Bwana. Kumbuka hivi ni vipande viwili vya mbao vilivyotobolewa. Vinatobolewa hivi, vinatobolewa hapa na hapa. Alafu unachomekwa kwenye miguu. Alafu vile vipande vinaunganishwa, vinafungwa. Ndio mkatale. Sio kamba, ni mbao. Na sio mseplas, mbao. Mninga. Yesu atusaidie sana. Mpingo ni mbao haswa. Sasa wale jamaa wamefungwa, alafu akafungwa kila pahala. Jamaa akasema okay, madam midomo hajafunga, hii midomo itashusha uwepo wa Bwana. Haleluya. Sikiliza, aliyeokoka kila kiungo chake kimoja ni jeshi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakifunga miguu, mikono itafanya kazi. Wakifunga mikono, mdomo utamwambia Bwana angalia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naye anatafuta jambo moja tu kwenye moyo wa mtu, moyo wa kumsifu Bwana. Haleluya. Ukimsifu unavuta uwepo wa Mungu aliye mbinguni. Ukimsifu Mungu anashuka akuhudumie. Haleluya. Ashuke na kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa si wakaanza kusifu.
Vifungo vikakatika. Sasa napenda jambo moja. Kumbe Mungu kulikuwa na mtu anamlenga kule gerezani. Sikiliza, mpango wa Mungu haukwami. Malengo ya Mungu hayakwami. Ajenda ya Mungu haikwami, kwa sababu yeye anawalenga watu wake wafikiwe na Injili. Aliona gerezani kuna watu hawajamwamini bado. Aliona gerezani kuna mkuu wa gereza hajaamini bado. Na anauona ule moyo ukienda pengine, sitapata utukufu. Ndio maana maandiko anasema Paulo alipoona wafungwa wote wametoka nje, mlinzi akataka kujiua, maana anajua kazi sina tena. Alinda kibarua, bora jiue. Paulo anasema usijiue. Hapa nazungumza na wewe ambaye umeshapambanapo wewe. Umepambana na jambo mpaka akili zinaanza kusema nataka kusalenda. Nimekuja nikwambie Mungu anasema na wewe mchana wa leo, usinyoshe mikono, Bwana atakutokezea. Haleluya. Usisalende, Bwana atakutokezea. Haleluya. Usikubali kushindwa, Bwana atakuchomokea. Haleluya. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Come on, come on. Bwana Yesu asifiwe. Usinyooshe mikono, Yesu bado anakuhitaji. Haleluya. Ha! Mlinzi kwa mara ya kwanza anashangaa, wamefunguliwa, hawajafungwa, hawajakimbia. Na Paulo anamthibitishia, sisi sote tuko hapa, tuko hapa. Yaani tumetoka kwenye ukuta mliouweka, Bwana sasa ametuzingira. Hata wewe uko ndani ya huo ukuta. Kwa hiyo usijinyonge, Bwana anakuhitaji. Mwisho mlinzi anajiuliza, yanifaa nifanye nini? Anasema muamini Yesu wa msalaba. Wewe muamini Yesu wa msalaba. Anasema gerezani hapa ni padogo, twendeni nyumbani kwangu, kuna mama yangu mzazi, kuna mke wangu, kuna mjomba, kuna jirani, nao wakaokoke. Injili inasambaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ajenda ya Bwana lazima itimie kwenye maisha ya mtu. Mpe Yesu makofi na vigelegele mchana wa leo. Inatimia. Inatimia. Ndio wale jamaa, taarifa zinavuma tena, wanasema sasa, sio raia tu, na hata maaskari na wenyewe wameokoka. Na sio maaskari tu, hata nyumbani kwa maaskari watu wameokoka. Haleluya. Sikiliza, muujiza unaandaliwa, Mungu anakupitisha akuandae, kwa sababu utaleta wengi kwa Yesu. Haleluya. Kwa sababu kupitia wewe utakuwa lango la watu kumwamini Bwana. Usikate tamaa, muamini Yesu. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Simama juu mwanangu, simama juu. Tafuta uwepo wa Mungu. Nilikuwa na mambo matatu hapa. Mungu alikusudia, Mungu aliruhusu mabaya ili mema yatokee.